So ladies and gentlemen, welcome to my channel. So sijui kama ushai attend rich people event.
Ruka hapa. Hapa hakuna wazimu. Mziki imenyongwa, watu wanaongea, people are talking, watu wanajuana. Hapa ndo contact, watu wana change contacts. Mziki imenyongwa hapa, hakuna kuGOTHA. Unaona mtu anaGOTHA hapa na ni event, kuna mtu anaGOTHA. Pombe iko mingi, sijaona mtu amelewa amepiga nduru, sijaona mtu amelewa ameanguka. Ndo hizo, acha niwaonyeshe. No one, hakuna. Ingekuwa wewe sasa ungekuwa una hey.
Unaona? Kwa sababu rich people event inakuwaga tofauti na event ya mahustler ama event ya anybody ama regular citizens. So pale rich people events kuna vitu zenye zi hufanyika zenye hazifanyikagi huku kwa any other event. Kitu number one, silence. Ukienda event fulani na usikie kelele mingi nini nini, hiyo event wasee wenye wameattend mfuko yao deadly. But kuna zile event fulani zenye wanaacha hadi space ya watu kuinteract, unaona? So wana reduce the noise so that noise zenye zitaendelea ni za watu kuinteract, kujua inaitwaga socializing. Unaona, apart from socializing kuna inaitwaga aje hii kitu? Okay, nimesahau that particular name, but kuna event fulani pale hivo Nairobi ya mabosi deadly. So kuna msee fulani alikuwa ana record hapo nini nini, akionyesha venye rich people event iko na manners hadi Geoffrey Mosiria hawezi karibia juu kwanza hakuna noise pollution, hakuna air pollution. DJ mziki iko low, unaona mziki ni ya mbali. So kitu inafanyika hapo ni socializing. Juu hapo unapataga kuna CEO wa Safaricom, unapata kuna CEO wa Telkom, kuna CEO wa kampuni different. So people try to socialize, mambo na sponsorships, mambo na investments. So sisi hizi masherehe zingine mti yangu tuanze kuobserve from the top. Adios.